Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Thumma as-salatu wassalamu ala habibil marhamati sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Fa ahlan wa sahlan bikum wa marhaban ya ibadallah. Leo insha Allah tutakumbushana katika kipindi chetu cha hadithi ya siku katika kauli yake Mwenyezi, katika kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadith sahih rawahu al-Imam Muslim fi sahihihi an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ittaqu la'inaini. Qila wa man la'inani ya Rasulullah? Qala alladhi yatakhalla fi tariqi an-nas wa fi dhillihim. Hadithi kama tulivyosema imesimuliwa na Imamu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuasa na kututanabahisha na kutuambia hivi: ogopeni sana vitu viwili vinavyosababisha laana. Ittaqu allainaini, ogopeni vitu viwili vyenye kusababisha laana. Lainani yani vitu viwili, almujiba lillana. Kuna vitu vingi sana ambavyo ukivifanya unasababisha laana. Mtume kasema katika baadhi ya hadithi, mtu muovu mno amelaaniwa yule mwenye kuwalani wazazi wake. Watu walishangaa, vipi mtu atawalani wazazi wake? Mtoto tu akurupuke awalani wazazi wake? Anasema naam, yule mwenye kuwalani wazazi wa wenzake, mwenye kuwatukana wazazi wa wenzake, sina tija yao, na wao watamtukania wazazi wake. Kwa hiyo atakuwa yeye ndo kawatukana wazazi wake, kwa sababu kasababisha kutukaniwa wazazi wake kwa kuwatukana wazazi wa mwenzake. Kwa hiyo ukifanya kitu ambacho kitasababisha watu wakulani, nani aliyefanya hivi, Mungu amlani, hicho kitu kinaitwa almujiba lilani. Kwa hiyo yapo mambo Muislamu ameambiwa atahadhari nayo sana. Miongoni mwa hayo ni haya mambo mawili yenye kusababisha laana kutoka kwa Allah. Wa maana laana atardu min rahmatillah. Ukisikia mtu kalaaniwa, maana yake kafukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu, kama alivyofukuzwa Iblis. Kwa hiyo mtu akiyafanya haya yanayokuja katika hadithi ya Mtume, ina maana atakuwa amefukuzwa katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, waliyadhu billah. Kwa ni mambo makubwa, ni mambo mazito, ni vitu vibaya. Mtume anasema ittaqul la'inaini, ogopeni sana al-la'anin, vitu ambavyo vinasababisha laana. Ittaqul la'inaini, qila wa man la'inani ya Rasulullah, wakauliza masahaba, ni vitu hivyo vipi vyenye kusababisha laana, ewe mjumbe wa Allah? Mtume kasema alladhi yatakhalla fi tariqi nnas, fi tariqi alqaum, mtu mwenye kufanya haja akaenda zake katika sehemu ambayo watu wanapita, fi tariqi nnas, katika njia ya watu, watu wanapita pita sana hapo, naenda wanarudi, naenda wanarudi, yeye akakusudia pale pale, ndo akaenda akaweka mizigo yake pale. Pahala watu wanakaa, kivuli chao kizuri wenyewe na barizi, hususan katika nyakati hizi za joto, au fi dhillihim, au katika kivuli chao. Huyu mtu akaenda akakusudia, akaenda akafanya haja zake pale. Hivi vitu viwili, alladhi yatakhalla ay yataghawat fi dhillihim fi tariqi nnas, mwenye kufanya haja kubwa katika njia ya watu, au haja yoyote iwe kubwa ndogo, lakini imekusudiwa kwenda kufanywa katika njia ya watu.
Au dhillihim, au katika kivuli cha watu. Watu wenyewe wanakaa wanapiga habari zao, wanazungumza habari zao, au wanapumzika katika safari zao, au wanabarizi kutokamana na hali ya hewa yao. Wewe ukaenda pale katikati ya sehemu wanayokaa, kaona wenyewe hawapo, ukafanya haja zako. Ama hivi vitu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza tusifanyiane, na vitu hivi vipo kwa hakika. Mara nyingine utashangaa kuona watu barabarani, amekusudia hasa mtu njiani, pahala watu wanakaa au wameweka mabenchi yao, viti vyao, yeye pale pale ndo anapafanya chooni. Sehemu ambayo ni mapumziko, watu wanakuja pale kupumzika, yeye pale ndo chooni kwake, kwa makusudi kabisa. Watu wakifika pale wanafunga pua kutokamana na adha inayotokea pale. Hiki wewe umekiona kidogo, lakini kinasababisha kulaaniwa, na ukilaaniwa fa anta matrudu min rahmatillah, ukilaaniwa ni kwamba wewe umefukuzwa katika rehma za Allah. Kwa tuwafundishe vijana wetu, tuwafundishe watoto wetu katika dhimni ya taalimu tunazowapa majumbani, waheshimu sana kivuli, waheshimu sana njia, na sio tu kufanya haja, hata kuzuia njia. Unaweza ukakuta watu wamesimama njiani, watu wanapita, wao wako pale pale njiani wanaongea. Mara nyingine mtu kasimamisha gari pahala ambapo gari ni moja haziwezi kupisha, yeye kasimama, au kapaki pahala ambapo hakuna parking. Yote haya ni katika kuudhi, na kumuudhi Muislamu ni dhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo tumeizungumza anasema Muislamu awafanyie watu yale ambayo anapenda yeye kufanyiwa. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, an yati ila nnasi ma yuhibbu an yu'ta ilai. Wewe unapenda kufanyiwa kama hivyo? Pahala pako wewe ambapo unakaa unapumzika, akaja mtu akafanya haja, unapenda hayo? Kama hupendi, mbona unawapendea watu wengine unawafanyia? Wewe kuwa block katika barabara, unapenda hilo? Haya yote ni mambo ambayo kama tutaiambia jamii, hususan tuanze na watoto wetu majumbani, tuwaeleze, tuwafahamishe, tuwape hii tarbia. Ma nahala walidun waladahu afdala min khuluqil hasan. Hichi ni kitu kikubwa sana. Hutompa mwanao kitu kikubwa katika dunia kama kumfundisha tabia na desturi nzuri. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu Waislamu, hadithi hii tutaiona kwamba ni mujazul mabna lakinahu adhima almaana, ni kubwa maana yake. Hadithi gani hiyo? Ittaqul la'inaini, viogopeni vitu viwili vyenye kusababisha laana. Qila wama la'inani ya Rasulallahi, kukaulizwa ni vitu gani hivyo ewe Mtume vyenye kusababisha laana? Qala, Mtume akasema, alladhi yatakhalla, ni yule mtu ambaye anafanya haja fi tariqi nnasi, katika njia ya watu, au dhillihim, au anafanya haja katika kivuli wanachostafidi nacho watu. Miongoni mwa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad, hata vitani Mtume alikuwa akiwaambia la taqta'u shajaratan muthmira, msiukate mti bure bure wenye matunda, wala msifanye udhia kama huo wa kuwapiga wasiohusika katika vita, wala msimuue mtoto wala mwanamke yani akiwapa mambo moja, msikate kate miti ovyo. Uislamu i'tana bilbia, Uislamu umeshughulika sana na mazingira. Leo tuko wapi sisi Waislamu na mafunzo haya ya Bwana Mtume Muhammad? Kumbe hata ile kukatakata miti ovyo ovyo Uislamu unakataza, kuwapiga piga ndege bure bure Uislamu unakukataza, kuwafanya shabaha kama majaribio yako ya kujifanya ni sharpshooter, yote Uislamu unakukataza. Kuwa muungwana, mfuate mtume wako, utakuwa mtu wa kisawasawa. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.